Idea ya Shem Lake jinsi ilivyotokea, nakumbuka tulikuwa tuko kwenye tour, kile kipindi cha kuhamasisha watu kupiga kura. So idea ikatokea, tuko kwenye gari, nilikuwa uzuri niko na G nako, nikamwambia nimepata kitu hichi mwanangu, inabidi unakionaje? Akaniambia da bana, hii mzuka sana hii. So kilichofuata pale ni kuanza kuiandaa ngoma. Sasa tumeandaa ngoma, tuka record, ikawa kama hivyo, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kijapangwa, yani kilitokea tu ghafla, alafu tukaona inafaa. Ni sanaa tu na ubunifu. Ubunifu, unajua inafika kipindi wasanii inabidi tuwe wabunifu, ubunifu wa hali ya juu, umenielewa? Kwa hiyo nyimbo ya Shem Lake kiukweli haina ukweli wowote, ni idea ilikuja. Imba vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, sababu kama msanii kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha jamii. Mambo ya watu kuwatamani mashemeji au mashemeji kutamaniana ni vitu ambavyo vipo na tunashuhudia huko tunakoishi. Kwa hiyo niliona niufikishe ujumbe kwa jamii ili haya mambo yasiendelee. Hakuna ukweli wowote kuhusu Shem Lake, au sio bwana? Ni idea kama idea nyingine. Hayo maneno kwamba si ishatokea au ushafanya au ni maneno tu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sababu wimbo umepokelewa vizuri na ukipigwa sehemu yoyote watu wanacheza kweli kweli. Yeah. Hiyo mipango ipo. Najua sababu kufanya video nje ama na director nje ya nchi sio kuwadharau madirector nyumbani, lakini tunaona kabisa kwamba uwezo unatofautiana, au sio? Na sio uwezo tu kutofautiana, lakini kuna vitu kama locations ambazo tunahitaji. Kwa mfano huku unaweza ukachukua muda sana kupata, lakini kwa nchi za wenzetu hivyo vitu hata serikali ina support, au sio? Inakuwa easy au vipi? Tatizo kubwa ambalo tunalo pia sisi katika upande wa mamodels, yani unaweza kuwa una mamodels mfano wamesha confirm kabisa kwamba fresh kesho tunafanya kazi, mnaingia location unapigiwa simu kwambia hatuwezi, ushaona. Na kwa kuwa wengi wao sio ni kazi rasmi, ni kufanya kutokana na mapenzi ya muziki na nini, kwa unaweza kukuta kuna vikwazo nyumbani ama mtu boyfriend wake, au sio? Kwa hiyo kwenda kufanya nje video, hilo wazo lipo na Mungu akisaidia tutaenda tu. E bana, baada ya Shem Lake kiukweli watu wakae tayari kabisa kwa ajili ya kucheza, na watacheza pasipo kukauka jasho. Yeah, kwa sababu kinachotoka ni surprise, au sio? Nataka kujaribu kufanya kama alivyofanya brother yangu Roma. Roma ni brother yangu ambaye namkubali, ukiachana na yeye kunipita umri na busara alizokuwa nazo, lakini kuna kitu amenistaajabisha sababu alivyotoa kama kibao chake cha mtoto wa kigogo ni kibao ambacho alianza kukizindua kwenye mitandao tu ya kijamii, lakini kimefika mbali. Kwa hiyo hata mimi kuna kitu nimepata pale. Unajua lazima unajifunza kutoka kwa mwenzako. Kwa hiyo watu wakae tu tayari, kuna surprise inakuja, lakini watacheza pasipo kukauka jasho. Ndio. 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 Na kwenye send off nilikuwepo. Ya, inafika umri unajua ndoa si mtu alazimishwi. Au sio? Kama nilivyosema ule ni brother zangu, au sio bwana? Amekaa ameona kwamba sasa umefika wakati. Au sio? Na sisi kama madogo inabidi unaangalia yale mazuri ambayo kaka anayafanya. Kwa hiyo ni wakati mzuri na nahisi kabisa, unajua mimi kama mtoto wa kiume inabidi unafika kipindi unatulia sasa, kuna muda wa kutengeneza maisha. Au sio? Kwamba unakuwa na mwenzako, mnashauriana, mnapanga mikakati ya maisha. Kuzungumzia kwa saizi ni wakati gani itakuwa ngumu kidogo, lakini hiyo mipango itafanyika tu. Yeah. Mwili wa binadamu una mbavu mbili, ya kulia na kushoto. Kulia na kushoto. Sababu mimi sio daktari sasa hilo swala wala sija kufanya upasuaji, ni ngumu. Sifahamu kwa kweli, naomba unisaidie.